Tumekuwa tukiona msanii Nandy akiwa anafanya mambo makubwa sana, kuandaa festival, lakini shows amekuwa anapiga sana, unajua zile sio tu Tanzania mpaka Kenya. Utakumbuka kuna ameshaenda sana Kenya kufanya hizo shows. So hii inaonyesha pengine ubize wake ni kiasi gani, pengine anaingiza mkwanja mrefu sana. Lakini ukiacha hivyo, amepata endorsements kadhaa hapa katikati. Utakumbuka kipindi kile TTCL na makampuni mengine kibao tu walikuwa wameweza kufanya naye kazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa yote haya ni matunda ama ni vitu ambavyo vinampa Nandy hela nyingi sana, na kuna kipindi alipost Range Rover, tukazungumza hapa hiyo habari, tukasema pengine ndo gari yake mpya, lakini kwa hii ambayo iko confirmed kabisa, ameweza kushare mjengo wake mpya, sio nyumba, mjengo, unaelewa? Mjengo.
Kuna tofauti kati ya mjengo na nyumba, eh?
Yes, nyumba, unajua nyumba inaweza kuwa nyumba ya kawaida. Unaposema ni mjengo, ni mjengo ina maana ni zaidi ya nyumba, vitu kama hivyo.
Hapo nakuelewa.
By the way, zote ni nyumba, ila Kiswahili cha mtaani ili uweze kuelewa zaidi kile ambacho tunakimaanisha ama tunachokizungumzia, tuite tu mjengo, au sio?
Upo sahihi, ule ni mjengo. Maana kuna nyumba, kuna mbavu za mbwa, alafu yani kuna nyumba, kuna mbavu za mbwa, alafu kuna mjengo. Sasa ule wa Nandy ni mjengo.
Sawa, of course hivi ni vitu ambavyo kwa kweli vinatia moyo sana kuona wasanii wa kike kama Nandy wanaweza kufanya mambo makubwa. Hana muda mrefu sana kwenye industry, lakini amekuwa na muda mchache ambao ameutumia vizuri na kuweza kutengeneza maisha yake. Na utakumbuka ashawanunulia wazazi wake nyumba vile vile, kawajengea na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa ni zamu ya kwake, na yeye mwenyewe ameweza kuposti mjengo huu mkali sana sana. Sasa ameweza kuweka hivi alafu akaandika kwamba acha nikuambie kitu wewe kijana uliyekuwa huko mtaani na unapambana na maisha, na kikubwa unamwangalia Nandy na uko so inspired na Nandy. Acha nikuambie kitu, furahia kukataliwa, furahia kusemwa, furahia kutoaminika, furahia vikwazo, sababu trust me, trust me, hivyo tu vinajenga hasira ya kutafuta pesa kuliko kitu chochote. Lakini kumbuka la muhimu kumwekea Mungu, kumweka Mungu mbele, alafu kuwa mtu wa kujua vitu, na maanisha new experience, lakini vitu vya maana. Jichanganye siku zote, kuwa mjinga usiyejua vitu na unahitaji kuelekezwa. Kuwa msikilizaji sana kuliko mwongeaji. Fanya kazi, simama kwenye msimamo, utakuja kuniambia na kusimulia watu wako walioona haso zako. Unaweza akaweka emoji ya 5, I can't wait to inspire you again. Chi akaweka emoji ya nyumba 2019, you are my hero. Sasa anasema pengine, amesema hawezi tena, maanake kuna kingine kikubwa kinachokuja kuhusiana na Nandy, kwa sababu mpaka hapa anasema kwamba I can't wait to inspire you again, which means kuna something ambayo vile vile ataweza kui-reveal ama kuiweka wazi hivi karibuni, ambayo itakuinspire vile vile wewe shabiki na mtu ambaye unamtazama Nandy. So kwa leo ameamua kuweka hiyo picha, I mean video ambayo inaonyesha mjengo wake. By the way, ni nyumba kali sana, but to be honest ni nyumba nzuri sana.
Yeah, kabisa na kuunga mkono. Hii ni nyumba moja kali sana kwa sababu kwanza ina eneo kubwa sana hapa nje. Umeona eneo kubwa kabisa la parking, na ukiangalia nyumba fulani hivi ya kisasa, unajua ya nyumba ya kisasa ambayo kiukweli hata fundi wa mjengo huu ameenda shule kidogo. Mimi nizungumze kwa upande fulani. Unajua hauwezi ukajisifu kwamba una mafanikio, una pesa kama hatuoni unafanya nini. Unajua ni wasanii wengi, ni watu wengi ambao mjini wanaishi bila kuwa na mijengo, watu wamepanga au wengine wanaishi kwao na vitu kama hivyo. Lakini Nandy ukiangalia katika mziki hana muda mrefu sana, miaka zaidi ya 5, hapana. Ni binti mdogo anapambana right now, anamiliki nyumba yake mwenyewe, nyumba ambayo kali. Umeona ni jumba, sio nyumba, jumba haswa la kueleweka. So mimi nimpongeze sana Nandy, na kupitia hili hakika kuna wasanii wengi chipukizi ambao wanamtazama Nandy kama msanii wao, kama role model wao, watajifunza kupitia hilo. Kuna wengi wangependa kuwa kama Nandy, kuna wengi wanaenjoy mziki wa Nandy na wanaamini ipo siku watakuwa kama Nandy. So kupitia hili wanamuona kabisa msanii wao ambao anawagusa katika mziki, wana hamu ya kuwa kama yeye. Wanaona kabisa Nandy akipiga hatua, anamiliki nyumba kama hiyo kali, yuko na maisha, anaandaa show zake mwenyewe na anapata endorsement nyingi kama hizo. So wasanii wengi chipukizi wanamtazama Nandy kama kioo, unajua zile, kumbe inawezekana. Kwa sababu Nandy alivyoanza kwa mara ya kwanza, nakwambiaga hakuna ambaye alihisi pengine Nandy atakuwa mkubwa kiasi hichi, unajua zile. Na alianza kawaida tu, bidii zake na kujituma, kipaji siku zote bwana, kipaji bila bidii, bila connection na nidhamu ya kazi hakuna kitu. Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao unaona kabisa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini mbali na kuimba ni mtu ambaye anaongeza nguvu kwenye kazi, yuko na nidhamu ya kazi, anajituma.
Na tunaona sasa leo ameshare huo mjengo wa kibabe sana, yani nyumba moja kubwa sana, na tunafahamu kwamba amenunua nyumba kwa ajili ya wazazi wake, na hii pia nyumba yake nyingine amejenga. So kabisa unaona mziki unamlipa. Watu wanasema mziki hauna hela, lakini mziki una hela. Labda tu jinsi ambavyo wewe mwenyewe utaweka mfumo wa kuingiza pesa katika mziki wako, bidii na kuwa mjanja katika kazi. Mziki ni biashara, biashara lazima uwe na ubunifu. So Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki kama kazi na wako na ubunifu kwenye kazi, nidhamu na bidii ya kufa mtu. So mimi nimependezwa sana na amenigusa, na namwombea Mungu azidi kufanya zaidi ili wasanii wengine ambao wanamtazama yeye kama kioo wajifunze kwake. Lakini pia mwaka huu 2019 kwake ni kama shujaa, pengine mwaka huu ndo ameingiza pesa nyingi sana.
By the way, tuseme tu hongera kwa Nandy, lakini vile vile tuwape moyo watu ambao wako mtaani na mtu ambaye pengine anatazama na kusikiliza SNS sasa hivi, amini kwamba inawezekana, au sio bwana? Hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Point ya msingi kama Nandy alivyoweza kuandika ujumbe huu kwamba mtangulize Mungu mbele siku zote, be humble, usilete ujuaji, penda sana kusikiliza na kujipenda kujifunza sana, unaelewa? Mwisho wa siku utafanikiwa tu. So amini hata wewe inawezekana, kawa siku moja na mjengo wako wa maana kabisa, au sio bwana? Share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.